Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki tunapozungumza kuhusiana na swala zima la ardhi zetu, mizozo ambayo inatatiza masomo na ratiba za kalenda ya masomo kwa ujumla humu nchini. Na ndio maana basi nina wageni ambao wanachangamkia swala hili, na wewe vile vile mtazamaji unayo fursa ya kushiriki katika kutoa mchango wako kupitia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155. Nikija kwako, kabla sijaenda kwake, kuna kitu ulikuwa unamalizia wakili, alafu ndio tuende kwake ndugu Mwathane. Naam.
Yaani nikimalizia tu nilikuwa nakwambia ndugu yangu ananiambia kwamba kitu moja ile inasumbua watu sana kuhusu kumake ripoti wakati ardhi ya shule inanyakuliwa ni issue ya witness protection.
Ndio.
Unapata kwamba ardhi ni swala nyeti sana.
Sana.
Na Aredi kutoka Oyugis ananiambia kwamba yeye akiwa anajua hiki na kile kuhusu shule anaogopa kwenda kupeleka ripoti kwamba akienda anaona ni kama atafuatwa ama anaweza uliwa ama anaweza fanyiwa hiki ama kile.
Na.
So ananiambia lazima kitu kama hiyo iangaliwe, mambo ya witness protection, ndio mtu akipeleka maneno huko mbele asiwe anafuatiliwa, awe anadhulumiwa ama anaweza tauliwa. So hiyo ni kitu ingine ya kuangalia.
Ndugu Mwathane, nakuja kwako. Wakili hapa anatoa hoja nzito sana kwamba witness protection. Kwa hivyo basi ningependa nikuulize kwamba wewe mwenyewe mchango wako kuhusiana na jinsi ama mikakati ipi ambayo tunapaswa kuitilia maanani ili kutunza ardhi za shule zetu za umma humu nchini.
Frank, nafikiri shule yangu program imekuwa na umuhimu mwema sana na naipongeza, lakini wacha niseme maneno machache ambayo pengine yanaweza changia kazi yao. Kitu ya kwanza, wakati community, jamii au mtu binafsi anauza ardhi, ni muhimu sana agreement inakiliwe vyema na ikiwezekana makubaliano yao yapelekwe haraka kwa surveyor, ardhi ipimwe na title itengenezwe haraka. Isingoje sana ndiyo mwenye kuuza aje afariki na baadaye iwe ni mzozo. La pili, ningetaka kuzungumzia shule, sababu shida kubwa sana ya insecurity ya ardhi ya mashule ni sababu ya management. Na management ni vyema, Frank, tukubali na tuelewe kwamba core duty ya mwalimu na walimu wake ni kufunza. Kwa hivyo mambo ya ardhi huwa ni jambo la kama level ya tatu kwake. So kitu ya kwanza ambayo ninaweza advise walimu wakuu na board of management ni kwamba hata ikiwa ni mfanyakazi mmoja kwa shule, wa identify mfanyakazi ambayo anaweza kuwa anahusika na kuangalia mipaka na kuwaeleza nini kinaendelea na kukimbilia haya mambo ya ardhi kwa maofisi, kukimbiza mambo ya ardhi kwa maofisi. La pili ni zile institutions ambazo ziko na fedha kama ma universities na colleges na shule zingine za sekondari ni kubwa zaidi, hata zinaweza ajiri mtu specific, either land estate officer, mtu kama property manager wa ardhi hizo. Lakini ikiwa haiwezekani kabisa, chagua mfanyakazi wa shule, chagua memba mmoja wa board of management awe amepewa jukumu la kuwa anaangalia mambo ya shule, mipaka na kwenda maofisini kufuatilia mambo ya mipaka ya title ya shule. Jambo la tatu ni kwamba ni vyema sana shule yangu na pia Ministry of Land na Land Commission wapate partnership na land professionals ambao wanakuelewa mambo ya mashamba. Na nashukuru kusikia hapo kuna wakili, kuna surveyors ambao wako chini ya Institution of Surveyors of Kenya, kuna planners ambao wako under Kenya Institute of Planners, na pia kuna mawakili ambao wako under the Law Society of Kenya. Hawa wote ni wakurugenzi ambao wanaelewa mambo ya taratibu ya kutafuta vyeti katika maofisi ya serikali. Kwa hivyo tukienda mbele ningewasihi shule yangu na Wizara ya Ardhi waingilie partnerships na hizi professional bodies, ndio hawa professionals wasaidie mashule yetu. Na kati ya hizo tatu nimetaja, utaona kwamba kuna professionals kama 20,000, na kila mmoja wao akiambiwa adopt shule moja asaidie mambo ya kusaidia mambo ya title, tutapiga hatua kubwa sana mambo haya ya kutafuta vyeti vya mashamba. Lakini nimalize kwa kusisitiza kwamba si cheti ambacho kinashikilia protection ya ardhi ya shule, ni mipaka na kuwa vigilance ya wasimamizi wa shule wenyewe kuhakikisha kwamba hiyo mipaka haingiliwi na majirani wakati wowote.
Asante sana.
Aha. Karen, kwa upande wako mi huona sana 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 serikali inafanya juhudi za upanzi wa miti katika shule zetu. Ina maana kwamba basi serikali inajali hizi shule, lakini huenda ikawa kuna mahali wanalegeza kidogo, ndio maana wale ambao wana uchu wa kunyakua ardhi wanafanya hivyo. Lakini nataka uongee kuhusiana na miradi ya upanzi wa miti katika shule zetu kuonyesha kwamba serikali kwa kweli inajali shule.
Tuwezi kusema kwamba serikali haijali shule, Frank, na tunashukuru ile kazi ambayo wanafanya. La muhimu ni kwamba lazima wa collaborate, waweke wahusika wengine, washikadau wengine washirikiane nao ili waweze kufanya jambo ile. Kwa mfano, kupanda mti si kupanda mti tu, lazima ule mti kuna mtu ambaye atauangalia mpaka uwe mti ambao una manufaa kwa maisha ya binadamu ama wanafunzi shuleni. Kwa hivyo ningesema kwamba upanzi wa miti ni muhimu, na kurejelea mahali nilipokuwa nazungumzia shule, kazi ambayo tunafanya na mashule, hiyo ndio kazi yetu. Kwa saizi nimesema kwamba ardhi ni jambo nyeti sana na sisi wote tunakubaliana. Kwa hivyo kuna mashule ambayo zina ardhi kubwa, nyingine ambazo zina ardhi ndogo, lakini zote tunaweza kuzitumia vizuri ili iwe na mipaka vile Ibrahim amesema, na ili mtu asije akafikiria kwamba hii ni ardhi ambayo inaweza nyakuliwa. Kwa hivyo tunafanya kazi kama hiyo, na upanzi wa miti usikuwe tu upanzi wa miti katika shule, iwe ni upanzi wa mti ambao utasaidia wanafunzi. Kuna miti ambayo ni ya madawa, kuna miti ambayo ina matunda. Kwa kazi ambayo tunafanya tunaita food forest. Na hii itasaidia wanafunzi hata wakati wanafanya shughuli yao shuleni na masomo, kuendelea na masomo, watajua kwamba mimi nilipanda huu mti na nitaweka jina langu hapa, nitahakikisha kwamba nimenyunyuzia maji na nitahakikisha kwamba umemea, umetusaidia, umetupa kivuli, umetupa matunda na kila jambo ambalo tunahitaji katika huo mti. Lakini si mti peke yake, kuna mambo mengi. Huwezi kupanda mti peke yake ukose kupanda chakula shuleni. Na ninasema hivyo kwa sababu hii yote inafanywa kwenye ardhi, Frank. Na ukipanda chakula shuleni utakuwa unasaidia wale wanafunzi hata watakuwa na amani shuleni. Na tukiangalia mambo ya afya, hakuna mtu anaenda kunyakua. Tutahakikisha kwamba watoto wanasoma kwa amani na hakuna jambo ambalo linaleta mzozo. Lakini wakati mwingine unapoacha ardhi ya shule idle, bila kuitumia kupanda miti, kupanda mboga ambazo zinasaidia hata wanafunzi wenyewe, basi wale wanyakuzi ambao wanajisikia kwamba wana pesa watakuja wanyakue. Na ni vibaya sana wakati tunatumia grid yetu kuingilia ardhi za shule. Naomba tu Frank nirejelee hili jambo ambalo wakili amezungumzia. Witness protection. Kuna ofisi za serikali ambazo zinasema kama una complaint yoyote kuhusu ardhi ama kuhusu jambo lolote ama services zozote za serikali, tafadhali njoo hapa. Lakini nikienda pale kama Karen, nitakuwa na uoga, labda nitauliwa, labda nitafuatwa, labda nitaambiwa nimefanya jambo mbaya. Kwa hivyo hili jambo ni jambo ambalo Wakenya wanafaa kuzungumzia sana na wasaidie wananchi. Kuna wale wananchi wanajiweza kulipa wakili, kuna wale hawawezi. Kwa hivyo watu wanaumia, especially mashule, hata board of management shuleni, Frank. Shule nyingi board of management hawana hiyo capacity building ambayo wakili amezungumzia. Lazima tuwaelimishe mambo ya ardhi, ni muhimu sana, hata kama wanafanya mambo ya darasani mahali pengine ama kufunza kazi zao zingine. Ukiwa board of management katika shule, lazima ujitolee kinagaubaga, uhakikishe kwamba shule, ardhi ya shule iko, kwa sababu bila hiyo ardhi hakuna masomo. Ndio, asante.
DAU la ELIMU imelegeza kamba mno kuhusu mali ya serikali, hususan ardhi ya shule, huku wakiacha walimu, wanafunzi na wazazi kuteseka. Waamke. Aha, asante sana. Jina lako hujataja kupitia SMS. Kwa nini shule hazina cheti, hazina vyeti, yani titles? Kanish kutoka Lakisama, asante sana Kanish. Shule ni Aise, unajua umeandika tusi bwana, matusi. Kiswahili ukiandika lazima uandike vizuri. Anasema kwamba shule ni matakwa ya kila mtu, tutunze shule, lakini yeye aliandika ile ingine ile. Kuna wakati community wanataka kuweka shule pahali tayari imemilikiwa, si vyema compensation kwanza. Jina lake hajataja. Nitakuja hapo kwako wakili, tuongee kuhusu kwamba you want to establish a school somewhere that already somebody is already owning that piece of land. I don't know. Mtuelimishe kweli kweli. Ni Nelson kutoka Webuye. Huyu anasema mimi ni Brian Tawai kutoka Murang'a, niko ndani mpaka mwisho, nafuatilia DAU la ELIMU. Asante sana. Kuna mtu ametaja jina la shule fulani kwamba Kaewa Primary School. Sijui Kaewa kuna shida gani, labda huenda ikawa Kaewa pia inanyakuliwa, tutajua hilo baadaye.
Kwa hivyo Eric, wewe uangalie Kaewa Primary School iko wapi?
Tuko na juzi shule yangu ikifanya kazi pamoja na tume za umma ambazo tumeweza kuzitaja, tuliweza kuzindua open data platform, kwa sababu shida kubwa ambayo tumekuwa nayo over the last 5 years ni kwamba hadi ile shule ambayo ulienda, ile shule ambayo tulisomea, ukitaka kujua kama ina hati miliki hauwezi jua.
Yes. Naam. Hawezi jua.
Labda utapigia head teacher ama principal akwambie hata mimi sijui.
Hata yeye ajui.
Na yeye aanze, tumepata instances mpaka principal ama head teacher anapiga simu kwa head teachers ama principals wanne nyuma yake kutaka kujua status ni gani. So ile mambo ile jambo ambalo tuliweza kufanya ni tukifanya kazi pamoja na Wizara ya Ardhi na Elimu na National Land Commission na tume zingine ambazo tumekuwa tukifanya kazi nao, tukaweza kuestablish open data platform ambayo ni public, ambao unaweza kuenda pale na ukasearch jina ya shule yako kujua kama iko na hati miliki ama haina. Na kama haina, kama unajua labda uko na ripoti ungependa kusema kwamba labda unajua haina hati miliki na labda ungependa kupata usaidizi, unatupatia details pale. So kuna huo mfumo na pia kuna ni open data platform.shuleyangu.co.ke, na tunatumai kwamba in the next few years itaweza kuweza kukua embedded kwa website ya National Land Commission ama Wizara ya Ardhi, ndio for posterity ama sustainability. Jambo la pili ningependa kumention ni kwamba kutaja kwamba ni kwamba tuliweza miaka 2 iliyopita tuliweza kuzindua handbook pamoja na the Interministerial Legal Working Group ambayo inajumuisha National Land Commission, zile ministries ambazo tumeweza kuzitaja, pia tume ya Anti-Corruption EACC na the Director of Public Prosecution.
Naam.
Tuliweza kuzindua handbook ambayo imesimplify information. So kama kuna Mkenya hapa nje ambaye angependa kukuwa involved na mambo ya kuweza kuhifadhi ardhi ya shule ya umma ambayo alienda ama shule ya umma ambayo iko karibu naye, anaweza tumia hii handbook na itaweza kumpatia information including how to go about it, kwa sababu jinsi ulivyosema kuna watu ambao walikuwa watu Wakenya wazuri sana walipeana ardhi zao, baadaye wameaga dunia. Kuna mfumo under the Law of Succession Act ambayo the tume za umma zinaweza kufuatilia the steps ambazo zimekuwa outlined katika katiba yetu na sheria yetu kuweza kureclaim shamba kama hizo. Na I think la mwisho labda Board of Management pia ni vizuri kusema hapa Frank, kuna shule ambazo kama Victoria kule Kisumu, kuna shule ambayo ardhi limepotea kwa sababu ya Board of Management. So kuna Wakenya ambao wanapata opportunity ya kuserve kama bodi ya shule na wanatumia hiyo opportunity ya kuanza kupora hiyo mali ya umma.
Kama BOM, Alafu tena wanapora sasa.
So I think ulafi haijui ukabila, ndio tumekuja kuona saa zingine inaweza kuwa ni bodi wanapigania shamba, wengine pia wanakula hiyo shamba, jaribu kukula hiyo shamba ya shule.
Na basi wajua, wageni wangu, muda unaenda kuisha, lakini ningependa kuchukua fursa hii kila mmoja wetu katika jopo hili ataje shule yake aliposoma, shule ya sekondari na shule ya msingi, na tuambie kwamba kutoka hapa atafuatilia vipi. Nianze na wewe wakili, ulisoma shule gani ya msingi na sekondari?
Shule ya msingi nilisoma Oyugis Primary School na nilisoma pia St. Anne's Girls Boarding Isebania, na shule ya upili nilisoma huko Asumbi Girls ambayo ni national school kwa sasa.
Ndio. Ndio.
I'm happy about that.
That's good.
Yes, ni shule ya msingi na ya upili peke yake.
Ndio. Kwa hivyo ziko na ardhi zao, ziko sawa, hazina tatizo.
Kusema kweli, shule ya Oyugis Primary sina uhakika kwamba iko na title, lakini Asumbi Girls iko nayo.
Iko na title.
Yes.
Nakuja kwako Eric, shule gani ulisoma?
Mimi nilisomea hapa Nairobi Roysambu Primary School na pia nikaenda Murang'a nikasomea St.
Roysambu.
Stephen, lakini haikuwa shule ya umma.
Ndio.
Sekondari nilisomea Nyeri High School na shule zote mbili Roysambu na Nyeri High School ziko na hati miliki.
Ziko na hati miliki.
Nimefuatilia na walimu wakuu.
Umefuatilia? Nitapiga simu kule kesho. Nijue. Haya, naja kwako dada Kare.
Asante sana Mwalimu Frank.
Naam.
Mimi nilianza kusoma kule nyumbani kwetu Webuye. Nilianza kusoma shule inaitwa Lutacho Primary School, ni shule ya umma.
Nikaja nikasomea Satellite Primary School hapa Nairobi. Primary school. Shule ya sekondari nilisomea kule Mumias kidogo, Bulimbo Girls, lakini nikamalizia kwengine Mwala Girls.
Yes.
Nika join Wakamba kule, tukasoma nao kule Ukambani.
Ndio. Naam.
Na shule zote hizo najua kwamba ile ya Lutacho iko na hati miliki, kwa sababu ni shule pia ni ambayo iko na board of management wanafuatilia sana, na nimeweza kuinteract na wengine. Na Satellite pia inayo, lakini hii ya Bulimbo I'm not so sure kama wako nayo, kwa hivyo nitafuatilia na ile ya Mwala Girls.
Haya.
Asante.
Naja kwako ndugu Mwathane Ibrahim. Wewe ulisoma shule gani na shule hiyo iko na hati miliki? Shule zipi hizo?
Asante sana. Primary school nilisomea shule inaitwa Gichiche Primary School, iko kaunti ya Embu, na nasaidiana nao kwa karibu sana na mambo ya cheti chao tutafuatilia. Sekondari nilienda Mangu High School. Kuna cheti ya shule hiyo na pia ninafanya kazi nao kila wakati kuhusiana na mambo yao ya mashamba. Nikimalizia, naomba Eric, hiyo kitabu guide amesema ajaribu apatie copies kwa County Directors of Education, awaambie wapeane kwa maheads wa mashule.
Very good.
Mwisho kabisa, naomba ma head teachers na walimu wakubwa wa sekondari washirikiane na County Directors wa National Land Commission ndio wawawezeshe kusukuma mambo ya kutafuta vyeti vyao.
Naam, asante, asante sana. Muda umetupa kisogo. Wakili, ulikuwa na jambo moja nataka useme kwa sekunde 5 pekee.
Labda tu kuongezea, ningesema kwamba mambo ya kufuatilia kama shule uliosoma ama shule yenye iko kwa eneo lako iko na title deed iwe issue of public interest. Isikuwe tu mtu anashughulikia mahali alisomea ama hata hajali. Kila mtu anafaa ako na responsibility ya kujua kwamba shule zetu zimekuwa protected na watoto wetu wataenda shule. Yes.
Mwelekezi wangu Jacob Oyugi pia ananiambia kwamba yeye pia alisoma katika shule ya sekondari ya Sawagongo kule kaunti ya Siaya, na shule yenyewe anasema iko na hati miliki. Asante sana ndugu Jacob Oyugi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kwa maoni yenu, kwa maanake mmetoa mwamko mpya kwa wale ambao huenda ikawa wanavizia hizi shule kwamba wanataka wanyakue mashamba. Labda uko na jambo la mwisho kuambia? Sana sana wanasiasa.
Ningewaambia wanasiasa, ningependa kusema hivi, tuache tamaa tafadhali.
Tamaa.
Tamaa mbaya, na tusifanye kitu for your own interest. Fikiria yule mwanafunzi ako katika hiyo shule, fikiria wale wanavijiji, wa jamii ambao wako katika hiyo shule. Kwa hivyo ningesisitiza kwamba let us stop being greedy. Let's not be greedy, let's support each other, tushirikiane, tusaidie mashule yetu. Yeah.
One word parting shot kwa kipindi.
Asante. So jambo ambalo ningependa kuguzia ni
One word.
linahusiana na alternative dispute resolution mechanism. Kuna shule mingi ambazo hazina hati miliki juu ziko na kesi kotini na ni kesi ambazo zinaweza tatuliwa kwa njia zingine.
One word umefanya one word bwana. One word.
Tutumie mamlaka zetu kisawasawa kwa manufaa ya watu wa kwetu.
Thank you very much. Asante sana. Uwe na siku njema. Mada ya leo iliandaliwa kwa hisani ya Standard Group na wakfu wa Batha ulioko kule katika jiji la London huko kwa ushirikiano na mwandishi wa wakfu huo Protas Onyango Mabusi. Maandishi ya graphics Brian Otieno amekuwepo, sauti upande wake amekuwepo Boni Wanjala, msanifu wa picha za moja kwa moja yani Vision Mixer ni John Skamba, upande wa kamera wamekuwepo vijana barubaru Edgar Mburu, Sam Onchana, peperushaji wa matangazo upande wa transmission tumekuwa naye Nixon Atandi. Mtayarishi wa kipindi si mwingine bali ni Beryl Ringos. Mwelekezi wangu amekuwa si mwingine bali ni Jacob Oyugi. Upande wa AutoQ tumekuwa naye dada mdogo Justina Ariri, mhariri mkuu wa matangazo wa Standard Group ni Peter Opondo, na Ochieng Rapuro ni mhariri mkuu wa chumba cha habari cha The Standard Group PLC. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, nahodha wa kipindi. Hadi juma lijalo, kwa heri.